Na masahaba walikuwa mujarrad kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hawajaambiwa wao watafuata. Mujarrad kumuona Mtume sallam afanye jambo wafanye, na hawaulizi kuwa hii ni wajib ama ni mustahab, wao wafuata maadamu Mtume sallam afanye wafuata. Leo sisi mpaka tuulize hii hukumu yake ni nini? Ukiambiwa hii ni mustahab, yapendekezwa, oh, sunna tu, yani auliza kwa ajili ya kuacha, si ati auliza kwa ajili ya kufanya. Auliza ili awache ikiwa si wajib. Ikiwa ni wajib atajadiliana pia hapo, vipi iwe wajib? Mfano mdogo, kuweka ndevu hukumu yake ni nini? Kuweka ndevu hukumu yake ni wujub, na hili ni jambo lajulikana, ni wajibu kuweka ndevu kwa dalili ya Qur'an na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, mtu auliza nini hukumu ya kuweka ndevu? Ambiwa ni wajib, ni wajib kuweka ndevu. Lakini mbona hivi vile? Atafuta kipengele cha njia yoyote kule, almuhimu afanye nini? Anyoe zile ndevu, aziondoe katika shavu lake, sawa. Ikiwa hakupata atatafuta fatwa ya Kimisri ya Azhar, maanake mashekhe wa Azhar wale wakija wao wamenyoa mpaka sharubu, yani asunza kila kitu. Lau kama angelikuwa yoweza kutia dawa zisije tena, angetia dawa zisije tena. Wengine washaweka madawa zikamea kwa ndani, sasa zitatoka kwenye ulimi kule ndani kule ndo zamea. Allah kuonyesha zaja lazima, sio? Ana hikma yake kwa nini akamfanya mwanamume akawa na ndevu na mwanamke hana ndevu. Taib, almuhimu atatafuta kipengele yeye asifuate. Lakini masahaba ilikuwa yatosheleza wao kumwona Mtume za sallam vile alivyo. Tuachane nao mbali kuwa ni wajib au ni faradhi, tuachane nayo. Mmoja katika madaktari Sheikh Abdurrazzaq akieleze kisa, sema mmoja katika madaktari wa Kipakistan yuko mamlaka Saudia, afanya kazi daktari. Akaingia mtu doktor muhadhir wa jamia kulliyatu sharia, lakini amenyoa ndevu zote. Alipoingia ndani akajiintroduce kwa yule daktari kuwa mimi ni doktor fulan, nasomesha jamia fulani, yani university fulani, kulliyatu sharia. Yule bwana akashtuka akamwambia, lakini mbona hauna ndevu? Yule akaanza kuzungumza sasa, yeye kulliyatu sharia bana, hukumu hapa hivi na hivi. Akamwambia tuache hiyo hukumu, faradhi sunna, si mimi sitaki kujua huko. Mimi na wewe nani amfanana na Mtume? Nijibu hilo swali, mimi ama wewe, nani amefanana na Mtume za sallam? Doktora akamwambia wewe. Akamwambia basi tosha, yatosheleza kwa mfano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano kama hii ni mingi sana ya sisi kuuliza kwa ajili ya kuacha. Ambia Mtume sallam ametuamrisha tufunge Arafa, ni wajib ama ni sunna? Ni sunna. Kama ni sunna basi si lazima, sio? Lakini tufahamu kitu kimoja, aweza mtu kuadhibiwa kwa ajili ya kuacha mustahabbat ama hawezi? Yuwaweza. Kwa ushahidi gani? طيب، أول ما يسأل به العبد يوم القيامة عن ماذا؟ الصلاة. Sio? Jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama nini? Ni sala. طيب، ile sala ikiwa ina naqs, sote tuhifadhi hadithi kuwa Mtume sallam asema Allah subhanahu wa ta'ala ataambia undhuru hal li abdi min nawafil, mtizameni mja wangu, je ana swala za sunna? Ameswali, mujalize kwenye nini? Kwenye ule upungufu wa ile faradhi aliyopata. Mfahamu sijui? Taib, ikiwa hana sunna sasa, hizo nawafil hana kabisa, itakuwa swala zake zina nini? Zina upungufu, sio? Hakuna cha kujaliza. Sasa ikiwa hakuna cha kujaliza na ina upungufu, aweza kufanya nini? Aweza kuadhibiwa, na akiadhibiwa atachomwa kwa kuacha nini? Sunna. Waona hizo sunna tu zina umuhimu. Ala alaqal ni kama mtu afanya mtihani, basi zile maksi mbili mbili, moja moja, nusu nusu, siziwache. Ikiwa na hii sunna fanya kwa kadri ya vile waweza. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha.